Duniani ukitaja jina Bill Gates sio jina geni, watu wengi wanamfahamu kutokana na uwekezaji aliyofanya na pia ni tajiri namba 2 duniani. Lakini nchini Tanzania ukitaja jina Bakhresa sio jina geni kwa watu wengi. Ni watu wengi wanamfahamu sana Bakhresa kutokana na kuwekeza katika viwanda na pia ni moja kati ya matajiri nchini Tanzania. Mwanamuziki Diamond Platnumz huenda akawa anamtazama Bill Gates kwa duniani na Bakhresa nchini Tanzania kama idol wake, yani mtu ambaye anatamani kufikia pale alipo. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video na chini kwenye caption alimtaja Bakhresa pamoja na Bill Gates, ambapo Diamond anasema Mungu alomuumba Bill Gates na mzee wetu Bakhresa ndio Mungu aliyotuumba mimi na wewe. Amini kwamba kila mwanadamu kaandikiwa nafasi moja au mbili ya siku moja kufanikiwa katika maisha, lakini nafasi hizo haziwezi kuja kirahisi, lazima uzipambanie, na hata zikija zinakuja kwa manyanyaso, kudharauliwa na ugumu wa kila aina, ili ukatishe tamaa. Usikate tamaa siku zote, kumbuka lazima giza litande ndiyo nyota itang'aa. Hivyo kuogopa changamoto ni sawa na nyota kuogopa giza. Wakati giza likija ndiyo chanzo cha yeye kushine. Amini. Hashtag huu ni mwaka wako. Wasafi TV, Wasafi FM. Hashtag haina kufeli. Hayo ni yalikuwa maneno ya mwanamuziki Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwasisitiza watu kufanya kazi na kujituma na kuto kukata tamaa, kwa sababu Mungu aliyemuumba Bill Gates ndiyo Mungu aliyemuumba Bakhresa na huyo huyo ndiye Mungu aliyemuumba Diamond. So tusikate tamaa, tupige kazi siku zote. Kumbuka lazima giza litande ndiyo nyota ing'ae. Hayo nilikuwa maneno ya Diamond. Usiogope kujaribu, jaribu sasa.